Mafunzo haya ya PPP ambayo yanahusisha sekta binafsi, sekta ya fedha kwa maana ya benki pamoja na mamlaka za serikali katika ngazi ya halmashauri na mkoa ni mahususi kwa ajili ya kuwajengea uwezo mamlaka za serikali kwenye ngazi za halmashauri ili kusudi waweze kutumia fursa iliyopo ya sheria ya PPP kuibua miradi ambayo wanaweza wakaitekeleza kwa utaratibu wa ubia badala ya kuitegemea bajeti ya serikali kwa kila mradi. Msingi mkubwa ni kwamba halmashauri ziangalie ni miradi gani ambayo ina radha ya kibiashara, ina commercial test, ili kusudi miradi hiyo isiwe lazima kuisubiria serikali kuitekeleza. Miradi kama ya masoko, miradi kama ya stendi na miradi mingine mingi tu ambayo kwenye kila halmashauri kutokana na jinsi halmashauri ilivyo wanaweza wakaitekeleza kwa utaratibu wa ubia badala ya kusubiria fedha ya serikali. Kwa utaratibu huo maana yake ni kwamba watafanya miradi mingi zaidi ya bajeti ya serikali. Utaratibu wa ubia maana yake ni kwamba sekta binafsi inaleta mtaji kutekeleza mradi husika. Na sekta binafsi inaweza ikajenga barabara expressway ambayo ni ya kulipia, italeta nafuu kwa watumiaji, kwa maana watumiaji wa magari, baada ya kutumia mafuta mengi kwenye foleni, sasa anaweza akalipa kidogo akapita kwenye expressway. Gharama ambayo anaitumia kukaa kwenye foleni ni kubwa zaidi kuliko gharama ambayo anailipia kwenye kupita barabara ambayo ni expressway. Lakini wito wangu kwa sekta ya fedha nchini kuona kwamba kuna umuhimu kwenye mipango yao kuitazama PPP, kuitazama sekta, kutazama hii dhana ya ubia kama fursa kwao ya kuchangia ukuzaji wa sekta binafsi, ukuzaji wa uletaji mitaji, kwa sababu mwisho wa siku ni kwamba mitaji inavyoongezeka kwenye nchi ndivyo ambavyo na wao soko lao la sekta ya fedha linavyoongezeka katika nchi.
Lengo kubwa tulilonalo katika mkakati ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na miradi endelevu, tunakuwa na miradi ambayo inatekelezeka chini ya utaratibu na mfumo wa PPP ili kuitendea hii haki sera. Sasa hivi katika kuweka mazingira wezeshi ya uwekezaji tunaziangalia sheria. Kwa hiyo mkakati huu pamoja na kwamba sheria zimeangaliwa na kufanyiwa marekebisho, lakini tumejiwekea muda wa ni jinsi gani mkakati huu utekelezeke ili kukidhi malengo ya sera. Kwa hiyo tunawataka wadau, kila mdau ambaye ni mamlaka ya serikali, halmashauri pamoja na wadau wengine ambao wana miradi na wanawiwa kuibua miradi, wamepewa muda kutekeleza miradi yao na kuibua miradi yao kwa mujibu wa mkakati ili kuitendea haki sera ya PPP, sera ya ubia.
Mzuri na kwa kweli umekuja muda mwafaka. Leo kamishna wa PPP ameaddress mambo mengi sana ambayo sisi kama halmashauri tunaona kwamba mambo ya msingi. Kimsingi halmashauri zetu, nikichukulia kwa mfano katika halmashauri yangu kama kwa changamoto tunayoiona hii sasa ni kutoka hapa kuona kwamba halmashauri tunajipanga, tunanunua maeneo yanakuwa chini ya serikali. Anapokuja mwekezaji sasa tunashirikiana sisi tunatoa ardhi, alafu sekta binafsi inaleta rasilimali fedha, tunashirikiana kwa namna ya uwiano tunakuwa tumeweka ili tuone kwamba sasa tunaweka huduma kwa wananchi kwa ukaribu zaidi.
Kwenye halmashauri zetu kuna fursa nyingi sana, lakini fursa zote tunategemea serikali kuu. Kwa hiyo ukiangalia serikali kuu haina uwezo wa kufanya hayo yote. Kwa hiyo kupitia warsha hii tutatoka na vitu vizuri sana ambao utapelekea halmashauri zetu, nadhani kila halmashauri moja ikitoka na mradi hata mmoja tu tunaweza tukasonga mbele.
Mambo vipi? Naitwa Chapride Tanzania. Ni kampuni mpya ya utoaji huduma mbalimbali kwa njia ya mtandao, kuanzia usafiri wa taksi, bajaji, bodaboda, huduma za kusafirisha mizigo, kupata mafundi mbalimbali, walimu, washauri nasaha na mambo mengine kadhalika. Na kuja na fursa kwako dereva. Kama ulikuwa hujui, basi ukijiunga na Chapride kama mtoa huduma kwa maana ya dereva taksi, bajaji au bodaboda, unakuwa na uwezo wa kupata mkopo wa hadi shilingi milioni 50 kutoka kampuni ya Wezesha Mzawa ambayo inafanya kazi nami Chapride Tanzania. Relax, usipanic. Unachotakiwa kufanya ni kudownload application ya Chapride na kuanza kufurahia huduma bora na za urahisi kuliko wakati mwingine wowote nchini. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store kwa kuandika Chap Partner. Jisajili na upate fursa ya kukopesheka mpaka shilingi milioni 50.